Yote yanatendeka ni kwamba taifa la Kenya lilipoteza nafasi ya kuongoza Afrika kupitia ile tume ya Umoja wa Afrika AUC, nafasi ambayo Raila Odinga alikuwa anawania. Kulingana na masuala ambayo uliona kutoka kwa kampeni zake, ni kipi kilichangia zaidi? Baadhi ya yale yalichangia sisi kupoteza.
Tulivitaja hivyo Liz, tulipokuwa hapa na wale wenzangu wawili wiki iliyopita, na tukiwa twasema kwamba tulikuwa twaona itakuwa ni kibarua kigumu kiasi, na hizo hazikuwa dhamira zetu, ulikuwa ni ule uhakiki wa matukio tu, na tukiwa tumesawazisha vitu mbalimbali tuliona kwamba ingekuwa ni vigumu. Kwanza kabisa kampeni zenyewe zilifanywa kwa njia iliyokuwa mbovu. Zilikuwa kampeni zilizosheheni majigambo, na wakati ambapo watu wanajigamba hasa katika serikali wanasahau ya kwamba kuna mabalozi wa kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika wako hapa, wanapotoa matamshi ya aina fulani fulani, tayari watu hapa wanaandika taarifa na kuzipeleka kwao. Na hata katika zile hatua za mwisho mwisho tuliweza kuona tabia mbovu ambazo zilijitokeza mitaani kule Addis Ababa, tukiona Wakenya wamejilimbikiza mitaani, waimba nyimbo, na ni nyimbo za kukejeli, nyimbo za kujisifu, nyimbo ambazo zaweza kuwafanya hata wengine ambao walikuwa tayari na mwegemeo wa upande wenu kugeuza nia na kujiondoa.
Jiondoa.
Lakini tulizungumzia pia yale mambo ya mataifa ambayo huzungumza lugha ya Kifaransa. Bila shaka kila mara wao huegemea upande mmoja, na ndivyo walivyofanya, licha ya ukweli kwamba tuko katika msimu ambao wanajaribu kujikwamua kutoka ukoloni mamboleo chini ya Mfaransa.
Umesema majigambo ni kitu ambacho kilidhihirika na kampeni zenyewe ziliendeshwa kwa njia mbovu. Viongozi wetu kuyataja yale ambayo wanapiga hatua ndani yake ilichangia?
Sijui ni hatua zipi hasa walikuwa wasema wamepiga hatua. Wajua, itikadi na itifaki za kidiplomasia zinahitaji kwamba ujumbe wa serikali unapotembelea taifa lolote lile waweze kupokelewa kwa njia ya kiungwana, waweze kukaribishwa vizuri, waweze kuzungumziwa na kuzungumshwa kwa njia ambayo ni ya heshima. Hivi kwamba sasa unapozuri taifa fulani, serikali ya huko inawapokea, awe ni rais, awe ni waziri anayehusika na masuala ya nchi za kigeni, uwe ni huu ujumbe ambao umefika huko kama ujumbe rasmi wa serikali, utapokelewa kwa njia ya heshima, kuambatana na itikadi na itifaki zinavyo ahidi. Sasa ukiambiwa kwamba sisi tumeona wewe umetosha kabisa, watakwambia vitu kama hivyo, tumeona umetosha kabisa, tunaona huyu ambaye mmempendekeza ametosha kabisa. Hivyo sivyo kusema kwamba tumepiga kura, tumemuunga mkono.
Wamepiga kura. Alright.
Na mkishafika hapa, mkianza kutangaza hadharani kwamba hili taifa tayari limetuunga mkono,